Kuna mtu anatumia nyota yako. Kuna mtu anatumia nyota yako. Unaweza ukajiuliza, mtu gani ambaye anatumia nyota yangu? Na je, nyota ni nini? Ukienda kusoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 na kuendelea, tunaona jinsi ambavyo mamajusi walivyokuwa wanaenda katika nchi ya mashariki, mashariki ya mbali. Walikuwa wanaongozwa na nyota. Wanasema wameiona nyota ambayo inang'aa, kwa hiyo wanaifuata nyota hiyo. Tunaona mamajusi walivyofika sasa sehemu hiyo ambapo nyota inang'aa, wakauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki ya kati. Mamajusi hawa ni wale ambao unaweza kusema kwamba ni wataalamu wa nyota. Kila mtu ana nyota yake. Sasa kuna mwingine nyota yake yeye ipo usoni. Yaani kwa maana kwamba mtu akikuangalia, yani anatamani akuangalie tena. Yaani unakuwa ni mtu ambaye unavutiwa. Kwa hiyo nyota yako inakuwa usoni. Unakuwa ni mtu ambaye baraka yako wewe ipo usoni. Kwa mfano kama ninaongea na mabinti ambao mnanisikiliza au wamama au watoto wa kike. Yaani mtu anavutiwa na wewe anavyokuangalia tu usoni, umeumbwa vizuri, unapendeza, Mungu amekuumba hivyo. Kwa hiyo nyota yako wewe ipo usoni. Kuna namna ambayo labda pengine ilibidi uolewe na mtu fulani mkubwa ili nyota yako hiyo iendelee kung'aa, kwa sababu nyota yako ipo usoni. Au labda pengine mtu mwingine nyota yako wewe ipo mikononi. Wewe ni mtu wa kupokea. Watu wanapenda sana kukusaidia, watu wanapenda sana kukuletea vitu mbalimbali. Nyota yako wewe inakuwa mkononi. Labda pengine mwingine nyota yake ipo miguuni. Unakuwa ni mtu ambaye unatembea, unasafiri sehemu mbalimbali, unaenda, unapata maarifa, unakuwa ni mtu ambaye unaajiriwa katika ngazi za juu sana, au unakuwa ni mtu ambaye unakuwa na kibali sana kwa watu. Labda pengine unaweza hesabu, alafu hata kama una uwezo huo, hela unajikuta hauna. Au labda pengine elimu ipo vizuri kabisa, upo vizuri kwenye elimu, upo vizuri, ila sasa hela haifiki kwako. Kwa hiyo nyota yako wewe ipo kwenye elimu, ipo kwenye kuwasaidia watu ili wapate maarifa fulani, ila hela haipo. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini hela sina? Kwa hiyo kuna namna ambayo adui anakuibia. Anajua kabisa nyota yako ipo kwenye elimu. Kwa hiyo kwenye elimu ni chanzo ambacho kitakusaidia kuweza kupata kipato, kuweza kupata hela. Unajikuta sasa hata kama upo kwenye elimu hiyo unafundisha, lakini hela hupati. Au hata kama ukipata unajikuta matumizi yako ambayo unayatumia yanakuwa sio mazuri. Unajikuta hela umeweka, ila mwisho wa siku sasa mambo ambayo unayafanyia unabaki kushangaa, hela hiyo mbona nilikuwa nayo lakini sioni, au sioni matumizi ambayo nimeyafanyia, au unajikuta tu unatumia vibaya vibaya, na mwisho wa siku unajikuta sasa hauna hela ila kazi unayo. Au labda nyota yako wewe ni biashara, au labda pengine nyota yako wewe ni mtu wa kufanya kazi, kilimo na mambo ya ufugaji. Sasa adui anajua kabisa huyu mtu ana nyota hii, anahakikisha anaitafuta popote ulipo, haijalishi uko mbali kiasi gani, anahakikisha anaitafuta na anakuwinda, anatafuta mpaka pale ambapo wewe upo. Yeye lengo lake ni kutaka hiyo nyota. Akishapata nyota hiyo, yeye kwake ni furaha, kwa sababu nyota hiyo adui anaitumia kwake yeye kujinufaisha yeye na mafanikio yake yeye. Nyota ya mtu inaweza kuonekana na mwisho wa siku sasa mafanikio yanaanza. Yaani nyota yako kama itaonekana, ndipo sasa mafanikio yataanza. Lakini kama nyota yako haionekani, mafanikio huwezi kuyaona, huwezi kupata mafanikio yoyote. Labda pengine ukutane na mtu ambaye anaona, mtu ambaye ana karama za rohoni, akakuona wewe. Kumbuka wewe upo gizani, wewe kwa wakati huo adui anakutumia. Sasa kama kuna mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, baada ya kukuona wewe anaona kabisa huyu mtu anatumikishwa na shetani. Kwa hiyo sasa atakusaidia ili nyota yako iweze kung'aa. Kwa hiyo kumbuka kwamba kama nyota yako inaonekana, na mafanikio yako sasa yataanza kung'aa, yataanza kuonekana. Nyota yako wewe inaweza kufuatwa na watu.
Kwa uzuri au kwa ubaya. Ni jambo lingine ambalo unaweza ukalijua kwa habari ya nyota. Nyota yako wewe inaweza ikafuatwa na mtu yeyote kwa uzuri au kwa ubaya, kwa maana kwamba anakuja kwa uzuri. Kama kwa uzuri, kwa maana kwamba atakuja kwa manufaa, kwa faida, atakuja kuwa msaada, atakuja kuwa mtu ambaye anakusaidia. Kama kwa ubaya, atakuja ataiba nyota yako, alafu ataenda kutumia kwa ubaya, kwa maana kwamba ili yeye aweze kunufaika. Kama ni mchawi, basi atatumia nyota yako kwa mambo yake ya kichawi, ili sasa aweze kuwa ni mtu ambaye atakuwa na mafanikio. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza kulijua kuhusu nyota ni kwamba watu wanaweza kuja kwako na kuingia nyumbani kwako kwa sababu tu una nyota. Yaani wanaweza wakaja kwako, wanaongozwa na ile nyota ambayo wewe unayo, wakafika mpaka nyumbani kwako kwa sababu ya hiyo nyota ambayo unayo inang'aa, inang'aa, na ndio maana ikawafanya wao, ikawavuta wao kutoka mahali ambapo walikuwepo mpaka kufika kwako nyumbani kwako. Tunaona jinsi ambavyo mamajusi hawa walivyoongozwa na nyota hiyo na wakafika. Baada hapo sasa wakamuona mtoto amelala pale, wakasujudu, wakafurahi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amepangiwa kuwa maskini, hakuna mtu ambaye amepangiwa kufeli, hakuna mtu ambaye amepangiwa kutokuwa na kitu. Ukienda kusoma Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Hakuna mtu ambaye amepangiwa kuwa na shida. Mungu ametuumbia mafanikio. Kwa hiyo kila kitu ambacho kipo katika ulimwengu huu Mungu tayari ameshatupangia tuweze kumiliki, tuweze kutawala, tuweze kufanya mambo mema, tuweze kufika pale ambapo tunatamani kufika. Ila sasa unashangaa kila siku inayozaliwa kwako kunakuwa na matatizo ambayo yanakuwa yanaibuka kwako. Unashangaa changamoto nyingi, unashangaa kuteseka, magonjwa, unashangaa shida nyingi sana ambazo zinakuja kwako. Sasa unabaki kushangaa, kwa nini mimi tu? Inakuwaje kila siku? Kila siku inayozaliwa kwangu matatizo yanaongezeka. Kila siku inayozaliwa kwangu siajiriwi, watoto sipati, sipati chochote. Inakuwaje? Unakuwa unajiuliza sana. Tambua kwamba umeibiwa nyota yako. Tayari kuna mtu ambaye anatumia nyota yako ili kuweza kujitajirisha. Kuna mtu ambaye ana magari, kuna mtu ambaye ana nyumba, kuna mtu ambaye ana mafanikio makubwa kwa sababu anatumia nyota yako. Unaweza ukajiuliza nyota ni nini? Nyota ni umahiri ambao Mungu amempa binadamu ili uweze kumsaidia katika maisha yake. Kwa hiyo umahiri huo unaweza ukawa ni kipawa, uwezo na mambo mengi ambayo Mungu anakuwa anayatoa kwa binadamu. Kila mtu Mungu amempa nyota yake, umahiri wake, uwezo wake, uzoefu wake. Na ndio maana sasa unaweza ukamtofautisha mtu mmoja na mtu mwingine kwa kazi ambazo anazifanya. Kwa mfano, kuna mwingine ambaye darasani akili hana, ila sasa kwenye mambo ya pesa yupo vizuri. Au kuna mtu mwingine kwenye mambo ya mapishi yupo vizuri sana, ila kwenye mambo ya kilimo hayupo vizuri. Au kuna mtu mwingine kwenye mambo ya biashara yupo vizuri sana, ila kwenye mambo ya urembo hayupo vizuri. Sasa unaweza ukawatofautisha watu hawa kwa sababu unawajua na unawafahamu na unaishi nao, au labda pengine ni majirani zako au ni ndugu zako au ni watu ambao umesoma nao, unawajua vizuri. Sasa huo ni uwezo ambao Mungu anakuwa anautoa kwa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana sisi binadamu hatujaweza kupewa vitu vyote, kwa maana kwamba yani Mungu hajaamua kwamba binadamu mmoja ampe kila kitu, yani yeye asiweze kumtegemea binadamu mwenzake. Kila binadamu anamtegemea mwenzake. Kwa hiyo binadamu sote tunategemeana. Kwa hiyo kila mtu amepewa kipawa cha kwake binafsi, kipawa cha yeye peke yake. Na kuna baadhi ya kazi ambayo utasema kwamba hii kazi hii anaiweza mtu fulani, yule fulani, mtafuteni yule anaweza. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza, mtafuteni mtu fulani. Na ndio maana tunaona hata jinsi ambavyo Daudi alikuwa ni mtu ambaye anaweza kupiga kinubi, akatafutwa kwa hali na mali, akatafutwa. Sasa uwezo wake huu ulimsaidia yeye kuweza kufika ikulu.
Daudi alikuwa hajawahi kufika ikulu, lakini pamoja na kwamba alikuwa na uzoefu huo na uwezo huo, alifika ikulu akamsaidia Sauli. Kama ni mchawi, basi atatumia nyota yako kwa mambo yake ya kichawi, ili sasa aweze kuwa ni mtu ambaye atakuwa na mafanikio. Mungu anagawa nyota, anatoa nyota kwa mtu, uwezo, umahiri kwa mtu, na anatoa uwezo tofauti tofauti kwa kila mtu ambaye amemuumba. Kwa hiyo wewe usitake kusema kwamba kwa sababu fulani ana uwezo fulani, labda pengine fulani ana nyota ya biashara, biashara yake yeye akifanya anapata sana pesa, na wewe unakuwa unaiga, unamuiga yeye kwa sababu yupo vizuri kwenye kazi fulani. Sasa wewe unaiga mwenzako, ile ni nyota yake. Mungu kaiweka nyota ile kwa huyo, na wewe tafuta nyota yako. Mungu na wewe amekupa nyota yako. Watu wengi wanakuwa hawajui, na ndio maana unajikuta sasa yeye anaenda tu, anaendaenda tu, anafanya biashara, mwisho wa siku akiona biashara haiendi, unatoka unaenda sehemu nyingine. Unaona urembo hauendi, unaamua kwenda kwenye kilimo. Ukiona kilimo hakiendi, unaamua kwenda kufanya kazi nyingine. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unatangatanga kwa sababu unakuwa bado hujajua nyota yako ipo wapi. Unakuwa hujui nyota yako wewe ni ipi. Lakini pia hata hivyo adui anaweza akakupofusha wewe usiweze kujua nyota yako ni ipi. Roho ya maarifa ambayo Mungu ameijaza kwa kila mtu ni kwamba ni ile roho ya maarifa ambayo umezaliwa nayo. Yaani umezaliwa nayo tayari unayo. Sio ya kusema kwamba umeenda kukaa darasani. Ni ile roho ya maarifa ambayo Mungu tayari alishakuwekea.